Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu nitakuelezea faida 12 zitokanazo na asali. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Jina langu ninaitwa Francisco Masangwa. Asali imekuwa ikitumika na tamaduni zisizohesabika duniani kwa zaidi ya miaka 2500 iliyopita. Wakati faida kadhaa za asali zimeifanya kuwa elementi muhimu za madawa ya asili kama vile matibabu ya Ayurvedic. Wanasayansi pia wanafanya tafiti juu ya faida zake kuhusiana na madawa ya kisasa hasa katika kutibu majeraha. Lakini ni kitu gani kinafanya asali kuwa maarufu sana? Yawezekana sababu ikawa ni urahisi wake kuitumia. Unaweza kula moja kwa moja, kuweka kwenye mkate kama siagi au jamu, itumie kwenye nafasi ya sukari kwenye juisi, au kuichanganya na maji ya uvuguvugu, juisi ya ndimu, mdalasini na dawa nyingine za asili kwa matibabu ya nyumbani. Asali hupendelewa kwa ladha yake, vile vile kwa faida zake kiafya na kuifanya kuwa muhimu mno. Zifuatazo ni faida za kiafya za asali. 1. Kiongeza utamu chenye afya. Asali inaweza kutumika kama mbadala wa sukari kwenye vyakula na vinywaji vingi. Ina kama asilimia 69 za glucose na fructose, kuifanya asali kutumika kama kiongeza utamu, yani sweetener, ambayo ni bora zaidi kwa afya yako kwa ujumla kuliko sukari ya kawaida nyeupe. Faida ya pili ni kupunguza uzito. Ijapokuwa ina kalori nyingi kuliko sukari, inapotumika pamoja na maji ya uvuguvugu, asali husaidia kumeng'enya mafuta ya fati yaliyohifadhiwa kwenye mwili wako. Vivyo hivyo, asali pamoja na limao au mdalasini husaidia kwenye kupunguza uzito. Faida ya tatu, huleta afueni kwa kikohozi. Asali yaweza kutumika kwenye matibabu ya kikohozi na shida ya kupata usingizi na matatizo yanayohusiana na mfumo wa upumuaji kipindi cha utoto unapopata maambukizi. Faida ya nne, huzidisha nishati. Kulingana na USDA, asali imesheheni karibu kalori 64 kwenye kijiko cha mezani. Kwa hiyo hutumika na watu wengi kama chanzo cha nishati. Kwa upande mwingine, kijiko kimoja cha mezani cha sukari kitakupa kama kalori 15 hivi. Zaidi, carbohydrate iliyomo inaweza kubadilishwa kwa urahisi kuwa glucose kutokana na urahisi wake wa mwili kumeng'enya kitu hiki cha asili. Faida ya tano, huongeza ufanisi. Tafiti zimeonyesha kwamba asali ina athari kubwa kwenye kuamsha ufanisi wa mwanamichezo. Ni njia nzuri ya kuweka sawa viwango vya sukari mwilini, kurudisha misuli kwenye hali ya kawaida, kurudisha glycogen baada ya mazoezi, sambamba na kuweka sawa kiwango cha insulini kwenye mwili. Faida ya sita, huboresha kumbukumbu. Asali imesheheni polyphenols ambazo zinaweza kuimarisha na kuboresha kazi ya ubongo zinazohusiana na kumbukumbu. Hupambana na tatizo la kumbukumbu na huimarisha ufanyikaji wa kumbukumbu kwenye kiwango cha kimolekuli. Faida ya saba, ina utajiri wa vitamini na madini. Asali imesheheni aina fulani za vitamini na madini. Aina za vitamini na madini na wingi wao hutegemeana na aina za maua zilizotumika kufugia nyuki. Kawaida asali huwa na vitamini C, calcium na madini joto, yaani iron. Kiwango cha vitamini na madini kwenye sukari ya kawaida kwa upande mwingine haina umuhimu kabisa. Faida ya nane, ina sifa ya kuzuia vimelea vya magonjwa. Asali ina sifa ya kuzuia bakteria na fangasi waletao magonjwa. Ndiyo maana hutumika mara nyingi kama kuzuia vijidudu asilia vya magonjwa kwenye tiba asilia. Faida ya tisa, sifa za kuondosha sumu. Asali ina nutraceuticals ambazo zina athari kubwa kwa kuondoa sumu huru, yani free radicals, kutoka kwenye mwili. Matokeo yake, mfumo wa kinga ya miili yetu imarika dhidi ya matatizo mengi sugu ya kiafya. Jaribio juu ya sifa za kuondosha sumu za asali zilizochapwa kwenye jarida la Journal of Agricultural and Food Chemistry lilidai kwamba sifa hizi huchangiwa na uwepo wa kampaundi nyingi kwenye asali zikiwemo phenolics, peptides, mazao ya Maillard reaction, organic acids, vimeng'enyi yani enzymes na vitu vingine vidogo vidogo. Faida ya 10, sifa ya kuzuia kansa.
Pitio lililochapwa kwenye jarida la Evidence Based Complementary and Alternative Medicine limegundua kwamba kuna ushahidi unaoendelea kukua na uwezo wa asali kuzuia kansa. Hii huonyeshwa na uwezo wake wa kuzuia seli za tumo kukua, kuua seli mbaya, kuingilia kati ukuaji wa seli haribifu, kuzuia uvimbe kutokea mwilini. Faida ya 11: matunzo ya nywele na ngozi. Maziwa na asali mara nyingi huandaliwa kwa pamoja. Hii ni kutokana na viongezi hivi vyote viwili husaidia kwenye kutengeneza ngozi laini yenye kupendeza. Kwa sababu hii imekuwa jambo la kawaida kwa watu wa mataifa mengi kunywa mchanganyiko huu kila asubuhi. Jaribio lililochapwa kwenye jarida la European Journal of Medical Research limegundua na kuhakikisha matumizi ya asali kwa kuondoa mba na dermatitis, ambao ni mfano wa chunusi zinazotokea nyuma ya goti, shingoni, sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono juu ya ngozi. Jaribio linasema kwamba asali mbichi inaweza kutibu tatizo linalohusiana na kupoteza nywele na kuzuia tatizo kujirudia ikitumiwa kila wiki. Faida ya 12: uharaka wa jeraha kupona. Utafiti wa kina uliofanyika kujaribu faida zake kwenye kutibu majeraha, majibu ilikuwa kama ifuatavyo. Asali inamiliki sifa ya kuzuia vijidudu viletavyo magonjwa. Huimarisha mwili kutumia vimeng'enyi vyake na majimaji kulainisha gamba gumu linalotokea baada ya kupona jeraha la kuungua kwenye ngozi. Huondoa harufu kwa vidonda vyenye harufu mbaya. Huzidisha haraka ya kupona kidonda kwa kuamsha tishu za vidonda. Husaidia pia kwenye kuimarisha uponyaji wa vidonda kwa kuvibakishia kuwa vibichi. Sasa unatambua faida za asali. Je, unakulaje? Unaweza kuila kama ilivyo, kuiweka kwenye maji, vinywaji tofauti, na unaweza kuiongeza kwenye vyakula tofauti tofauti. Haya ni machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina linaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.